Kama ambavyo ilitegemewa. Sijui kama nyie mliona kulikuwa kuna ugumu ama maneno ya Coastal. Maana Coastal nakumbuka siku moja kabla alisema kwenda kumtungua mwananchi.
Mkwara mkwara wa kutosha kabisa.
Kasema kweli jamani. Ila umemsikia
Tena ilikuwa ni Jumanne, El Sabri alizungumza akasema matokeo ni moja tu kwao.
ndio wanashinda, lakini ikawa ngumu.
Basi
Unamsikia Juma Mwambusi anasema uzembe ulifanyika, uzembe.
mechi wameitupa.
Wameitupa wenyewe. Kweli wameitupa ama wamedakwa?
Wameipoteza mechi first half. Yanga, yes, na wakatake advantage.
Kipindi cha kwanza.
Nafikiri ni ndani ya dakika 28 hivi tayari Yanga akawa ameshaiua mechi, na nafikiri kwenye huo uzembe kuna sehemu ya wachezaji, lakini kuna sehemu pia ya benchi la ufundi. Nafikiri jinsi ambavyo benchi la ufundi la Coast walivyo approach huu mchezo haikuwa sahihi kwenye kukabiliana na Young Africans, kuanzia tactically jinsi ambavyo aliuapproach huu mchezo kiufundi, yani kwamba setup walioenda kuitumia Coast haikuwa sahihi. Sio kwamba ilikuwa ni setup mbaya, na nafikiri kwenye mpira hakuna setup mbaya, 4-3-3, sijui 4-2-3-1, sijui 3-5-2, yani kila mfumo ni mzuri, lakini je, unakuwa na wachezaji ambao wanaweza kutumia huo mfumo? Coast first half waliingia wakiwa kwenye shape ya 5-3-2. Nyuma kulikuwa kuna ile back 3, ma wing back wawili walikuwa na kaa line ya walinzi watano, then viungo watatu na juu kulikuwa kuna watu wawili. Katika hiyo shape Coast hawakuwa vizuri kwenye phase zote mbili, bila ya mpira na wakiwa wana mpira. Bila ya mpira gap zilikuwa nyingi, Yanga walikuwa wanapata options za kupasi ule mpira vizuri, na hata pindi ambapo walikuwa mchezaji mmoja mmoja akiamua kudribble alikuwa anaweza kuipita hiyo shape ya Coastal Union. Hapo ni bila mpira, lakini hata wakiwa wana mpira walikuwa wanapoteza mipira kirahisi, na ndio maana kwenye magoli mawili ambayo Yanga wameyapata yametokana na turnover. Coast wenyewe wana mpira wanaupoteza, Yanga wanauchukua wanaenda kuadhibu. Kwa hiyo kwenye phase zote mbili, bila ya mpira na wakiwa na mpira walikuwa hawapo vizuri. Matokeo yake kwa Young Africans, ukiingia nao ukiwa namna hiyo, lazima watatake hiyo advantage na wataumaliza mchezo katika nyakati ambazo wewe bado haujaingia mchezoni vizuri. Yanga nafikiri kule mbele sio issue ya ni wana system inaonekana, lakini ni kama ile free flowing kwamba kila mchezaji afanye ambacho anachokitaka, lakini bila ya kuharibu muundo ambao wamejipangia.